Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabihi alkarim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Nasaha zetu za mfungaji kwa leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tunaendelea kuyaangaza baadhi ya makosa ambayo yameenea katika jamii, watu wanayafanya wakiona kwamba kama vile ndio mfumo wenyewe sahihi, ndio kwa hivyo wakajikuta kama vile ndio katika usahihi katika utekelezaji wa ibada, lakini ni makosa kwa mujibu wa sheria za Uislamu, kwa mujibu wa utekelezaji wa ibada yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika baadhi ya makosa ambayo yameenea, yapo watu wanaishi nayo wakaona kama vile ni jambo dogo sana, lakini kumbe katika Uislamu hakuna jambo dogo. Kama ni kosa, usije ukaona kwamba mbona kajikakosa kadogo dogo tu kama haka bwana. Usizungumze namna hiyo, bali ni kosa. Kama ni kosa, baki ni kosa katika Uislamu. Lakini wakati mwingine kuna maneno ambayo huwa tunayazungumza sisi katika lugha zetu za kawaida kwamba hii si ni sunna tu bwana. Tunasema ni sunna tu, lakini sunna ni nini yani? Tunasema hii si ni sunna tu, tukitumia taarifu ambayo wametumia watu wa fiqh kwamba ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Watu wa sheria wametumia lugha hiyo kwamba ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, atakayefanya atalipwa thawabu, yule atakayekosa kulifanya basi wala hawezi kupata madhambi. Kwa hili neno likaja likawapoteza watu wengi sana. Ikafika wakati kuna baadhi ya mambo mengi, mambo ya kheri, wakaja wakayaacha wakiona kwamba ni sunna tu, ni jambo dogo, yani kama vile ni kitu kidogo. Lakini mbona hayo ambayo yanaambiwa ni sunna, mambo mengine utakuta kwamba ni dawa alaiha nabii sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadumu nayo wakati wote, na sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunatumia lugha hizi kwa kufika wakati katika yale mazingira ya uvivu wetu wa kawaida na kule kuzembea kwetu kwenye utekelezaji wa ibada, tunasema kwamba kwani si ni sunna tu hiyo hapo? Masahaba walikuwaje? Masahaba walikuwa wanamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake na maisha yake, bali wengine ilifikia hatua ukisoma historia ya kina Ibn Umar, anatamani alipokanyaga Mtume naye aweke mguu wake pale pale, hapa alikanyaga naye akanyage mguu wake, hapa alifanya hivi naye afanye hivyo. Watu walifikia hatua hiyo. Wewe unasema kwamba kwani si ni sunna tu? Haifai kutumia lugha kama hizo na wala haifai kutumia taratibu kama hizo. Kwa miongoni mwa kitu ambacho natamani sana leo nikikumbushe kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, katika makosa ambayo mara nyingi baadhi wanaofunga wanapofika wakati wa kufutari. Leo tunazungumza kwamba tunasubiria adhana ya magharib. Tunasubiri adhana ya magharib. Ikishafika adhana ya magharib, tunachokifanya sisi moja kwa moja baada ya adhana, tukishasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, jambo la kwanza, mwenye tende atakimbilia tende, mwenye maji atakimbilia maji, mwenye hiki atakimbilia chochote. Almuhimu tunajishughulisha zaidi na kwenda kufutari. Lakini kumbe wakati huo huo kuna sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mtaposikia adhana semeni kama anavyosema yule anayeadhini. Ukisikia adhana mnatakiwa na nini? Mfanye nini? Mseme mithla ma yaqulu almuadhdhin, kama vile ambavyo anavyosema yule muadhdhin. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi maana yake Bukhari na Muslim wameafikiana kwenye usahihi wa hiyo hadithi. Sasa leo hii unakuta baadhi ya watu wakajishughulisha kabisa badala ya kukaa na kuanza kufata ile adhana, kusema kama anavyosema muadhdhin, tayari watende anachukua tende, wa maji anachukua maji, anaangalia pale kuna kababu, kuna nini, kuna nini, wamejisahau kabisa kama huku kuna adhana. Tena mazungumzo yanaendelea wala hawana habari kabisa. Hili ni kosa. Sisi tumesema kipindi maalum. Sisi tunataka kheri sisi. Mbona mambo ya kheri yakapita afu ukasema kwamba si ni sunna tu? Kwa kuidogesha yani, kwa kuidogesha. Hilo jambo halifai. Lakini unaweza kusema bwana, sasa mimi nitakuwa nasema huku nakula. Halina tatizo. Kwa nini? Kwa sababu haijawahi kupokewa na yoyote, makatazo yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakija akionyesha kwamba hii haifai, kwamba kuna labda kuna makatazo kwamba wakati mtu unakula hufai kukaa na kumfuatisha muadhin anavyosema. Hilo katazo halijawahi kutokea. Kwa kama katazo halijapokelewa katazo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa kwa nini hutaki kheri hii? Mbona unaichukua hii kheri ukaidogesha ukasema kwamba si ni sunna tu, ukaja ukaacha kabisa? Jua wazi Kwanza ukitumia lugha hiyo tayari utakuwa umeidharau, na ukidharau katika dini chochote utakachokipuuza, maana yake tayari umeshaiweka nafsi yako katika sehemu ya hatari. Ni maamrisho ya Mtume, ameshatufundisha namna hiyo. Lakini pia vile vile tusijishughulishe sana na vyakula tukaacha kutekeleza, kwa sababu utekelezaji wa haya tayari kwamba sisi tunakuwa tumeshafanya kheri kubwa katika kheri ambazo tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima tuwe na hirisi, tuwe na pupa, hata jambo dogo tukisikia kwamba Mtume alisema hivi, aliwaambia watu wafanye hivi, Mtume alifanya hivi, hilo jambo kwetu sisi lazima tuwe na hirisi nalo, tuwe na pupa nalo kulitekeleza ala alwajhi alakmal kama arshadana dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulitekeleze katika sura iliyokamilika kama vile ambavyo Mtume alivyotupa mwongozo juu ya utekelezaji wa jambo hilo. Na saa zangu kwa leo hii zitaishia hapa. Niseme tu kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani njema tufunge